Kina mama wa dini ya Kiislamu wamewataka Wakenya kuwa wakarimu na kuwajali wasiojiweza katika jamii nyakati zote. Kundi la kina mama Waislamu la Oasis Ladies walijumuika na mayatima katika kituo cha watoto cha Islamia Orphan Centre mtaani Kariobangi hapa Nairobi, ambapo kulikuwa na sherehe za Eid.
Watoto kutoka makao ya watoto ya Islamia Orphan Centre walijitosa uwanjani kwa michezo na burudani ambayo iliandaliwa na akina mama wa Oasis Ladies. Kituo hiki kinawastiri watoto zaidi ya 100 ambao ni mayatima. Kina mama hao wakisema watoto hawa hawana haja ya kuwa na hofu, kwani wana wazazi kupitia kikundi hicho cha akina mama zaidi ya 30 ambao wamejitolea kwa hali na mali kuwasaidia.
Children are very important gift God has given, but those who are less privileged, who are orphans, they also need our support as a community.
And now we've made it like it's like our project. Every year we'll be coming to entertain the children.
And help them because it's part of our community to share and to care for the people in need.
Kama kuna shida ya chakula tunaenda kuwasaidia, kama kuna shida, kuna mgonjwa tunaenda kuwaona, na alhamdulillah tumejaribu with my team kufanya kazi mzuri sana. Nashukuru sana all Oasis Ladies.
And we'd like to everybody to emulate what they are doing to help the orphans. It is very, very important.
Na ilipogonga saa 7 wakashiriki chakula cha mchana kwa pamoja. Msimamizi wa kituo hiki Bakari Juma akisema kwamba hali ngumu ya maisha nchini imesababisha kuongezeka kwa idadi ya watoto katika kituo hicho, akiwataka wahisani kunyosha mkono wa msaada kwa watoto ambao ni mayatima na wale ambao ni maskini.
For all Muslims and even non-Muslims who have been coming here and supporting us, and mainly our mothers, Oasis Ladies, have been standing with us for many years.
In Good Hope nimeweza kufaidika na masomo. Sasa wamenisomesha, sasa niko University of Masai Mara. Then I'm so grateful for the Oasis Ladies who come and visit us. Wanatusaidia na chakula, manguo, clothing. Most of all, wanatupatianga motivation kama si wasichana ya kujiendelesha hapo maishani.
Huku msimu wa Ramadhani ukikamilika, wito umetolewa kwa Wakenya kuzidi kuwajali wasiojiweza katika jamii, hususan wakati huu mgumu wa mfumuko wa bei ya bidhaa za nyumbani. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Kariobangi, Nairobi.